Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja katika mambo ya nyumbani, laini ya kuwa mke ama kuwa mume mara nyingi haieleweki vizuri. Tunapozungumzia mwanamke kuwa ni msaidizi wa mume, hatuzungumzii kufanya domestic work and bed matters alone. Maana hiyo laini imedharauliwa na wanawake wakaonekana they are like domestic workers in a family. Mwanamke sio domestic worker. Mwanamke sio punda. Tunapokuja tuoane mimi na wewe, ni lazima tuweke mambo yetu kwa meza, tuwe tunaweza kusaidiana na tukafanya mambo yetu kujenga ndoa yetu. Maana kukiwa na imbalance, imbalance comes wakati mtu mmoja ako mbele sana kuliko mwingine. Imbalance comes wakati mmoja anasikia ako disrespectful kwa mwingine ama mwingine amheshimu mwenzake. Imbalance inakuja wakati, kwa hivyo marafiki zangu, imbalance itatokea wakati umeanza kutreat mwenzako kama ako chini na ya kwamba ni mtu tu wa kuwa ni kulea watoto ama kufagia ama kuosha choo yako ama kama mfanyikazi. Na mara nyingi huko Afrika waume wetu wanajifanya ni kana kwamba sio wapishi, ati mke ndio mpishi kwa boma, ati mume hawezi kuchukua mopa akafagia nyumba akamopa, ati mume ukizaa lazima achukue mtu kule nje asikushike mkono. Kama ni mashambani maji yanataka kuchotwa, inakuwa mwanamke ana shida, atasaidika vipi? Mke huja kwako kukujengea nyumba yako wewe mwanaume. Mke huja kwako kukuzalia watoto wako wewe mwanaume. Mke huja kwako akaitanishwa na jina lako wewe mwanaume. Mke huja kwako akabadilisha mazingara ya kwao akawa ni mke wako wewe. Lazima umprotect na uprotect nguvu yake, uprotect uke wake, uprotect usichana wake, uprotect mambo yake, ili kesho awe na nguvu ya kukuserve. Wanawake wengi siku ya leo wanaumia migongo, wanaumia wapi, wanasikia kuumia wapi? Maana walifanyika domestic workers walipoolewa. Haya mambo nitazidi kuyarudia na kuyarudia tena. Baba zetu ambao ni waume zetu, andikieni wake zenu wafanyikazi ambao tunawaitanga domestic workers, mtu ambaye anaweza chota maji, mtu anaweza fagia, labda alikuwa asaidie kufanya kazi za watoto. Maana mkeo ni mtu ambaye mtakaa mpaka muachane na kifo peke yake. Yule mtu hawezi fanya mambo yote wakati wewe umesema wewe uko kazini, utakuja jioni, mke anaumia. Kazi za nyumbani ni nyingi sana, especially mahali watu wanachota maji na kutafuta kuni, na bado boma inakungoja, na labda mbuzi zinakungoja, na labda mambo mengine yanakungoja, na labda uko na chama, na labda uko na kule. Wanawake wanabaki nyuma wakifanya shughuli za nyumbani, huku mwanaume anajijenga, na akisikia amejengeka anaanza kukuona ni kama wewe ni takataka, ni kama umezeeka, ni kama umechapa. Ajui ya kwamba hayo mambo yote, ile gharama umelipa, umelipa ukiwa kwake. Na mwili hauna nguvu ya kila wakati, mwili hupunguza nguvu kama vile miaka inavyokwenda. Kwa hivyo ninawaombeni, mwache kudhihaki wake zenu wakianza kukaa ni kama wamekuwa kidogo, wameanza kuwa si vile walianza safari. Hata wale wanafanya mambo ya championship, kukimbia, football, volleyball, unasikianga wakipewa retirement. Unaweza sikia mtu ameretire at 40, at 35, maana yeye amequalify kumaliza kazi zake. Kazi za ndoa hazina qualification ya retirement. Kwa hivyo lazima mke achungwe ndio akae akiwa firm and strong ili aweze kuserve yule mume katika mambo ya bedroom, katika mambo ya sitting, katika mambo ya yanafaa. Waume wengi wakipata pesa wanageuka. Umeweka msingi na yeye, umejenga na yeye, lakini anaanza kula zile pesa alizozipata, anaanza kula na watu wa nje. Anaanza kusikia you are not part of that money, you have no voice over that money. Ndoa nyingi zinavunjikia hapo. Wakati mwanamke anaanza kujua ya kwamba usikii kama she is part of your money, she has no voice of what you have, Then she quits. She stops fighting and she tells God, even me, God, you can bless me. So watu wa Mungu, mjue ya kwamba pesa za mumeo, mwanamke anafaa kuwa na semi nayo. Uwe mchungaji, uwe president, uwe nani, mwanamke anafaa kuwa na voice. And that's why I tell women ambao wameolewa, usikubali kuishi na mwanamume ambaye hajakuoa kihalali. Maana akikugeuka na umemzalia, hauna pa kukimbilia, utakuwa umepoteza miaka yako. Hakikisha umekaa na mume uliye naye kihalali. Amepeleka mahari, amefanya ruracio, amefanya mahari, ametoa dowry. Mungu, nawaombeeni Mungu awapatie hekima. In Jesus' name.